Ya mwisho naliambia kama machi ya mwisho wachezaji walikuwa wazito, tulikuwa na problem ya physique machi ya Azam Cup. Hapa naliambia itakuwa tofauti kufuatana na jinsi tulijitayarisha. Najua kama tukaanza vizuri sana hawa watoto itakuwa nguvu sana warudishe goli. Tukaingiza goli haraka itakuwa vizuri sana. Sababu gani? Watapenda washambulie ovyo ovyo, wakashambulia ovyo ovyo watatuachia ma espace. Espace itatupatia possibility ya kuweza kuingiza mpira. Me bahati mbaya tunapata namna ya kuingiza goli, ile penalty tunaokosa, tunawapatia confiance, tunawapatia wale watoto confiance, sababu wanajua kama hivi wanashindwa, tunafaa tuendelee kushambulia, tunaweza kuingiza goli. Na nadhani kama tukaangalia mechi leo, kipindi ya pili ndio wanapata fasi karibu mara mbili mara tatu kwa kuingiza goli hawa nani Alliance. Na kipindi ya kwanza nadhani kama tulikuwa na possibility ya kuvunja kabisa, nisijui kusema sana Kiswahili, kumaliza kabisa, kumaliza mechi. Tulikuwa na possibility, tulipata nafasi mingi, wao hawakupata hata nafasi moja kipindi ya kwanza. Walipiga shoot moja mbali na ile haina nani, haina kupata nafasi. Ne? Mpango wetu ilikuwa vile tuingize haraka kusudi wapate kufungua sana, na Mungu anasaidia, tunaingiza kipindi ya pili na kufuatana na namna wanashambulia bo, na sisi tuliongeza mtu mmoja ku defense ikatupatia security kwa kuweza kuwina mechi ya leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, game tayari imeshamalizika, tumefungwa ni kwa jumla ni ya goli 1, lakini game ilikuwa ni nzuri zaidi. Mimi nitawasifia tu Yanga, yani wametumia ni uzima wao, wamepata one chance moja imetugharimu hapo hapo. Kwa hiyo ni kusifu tu, yani ni kiujumla Yanga wametumia yani ile ni jitu uzima wao pale. Bila shaka tumejionea wote, ni mwamuzi ni alikuwa fair, lakini kuna baadhi ya maamuzi tu kama ile penalti aliwazawadia Yanga, ile sio penalti safi. Kwa hiyo ni alifanya kama ni kuwaingiza ni mchezoni mwanzo, na ukiangalia sisi hapa mwisho tumezipata ni penalti mbili tena safi kabisa, ila zote ndo ni amezifumbia macho, lakini ni mwisho wa siku Yanga ndiyo mshindi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.